Nichukue nafasi hii nikusalimu kwa jina la Yesu. Ama nakusalimia kwa jina la Yesu. Mbarikiwe sana. Hongera sana. Pole na majukumu ya familia. Maana nako ukiona umepambana, familia imekuja kwenye ibada Jumapili tena inatamani kuja kuabudu. Ujue Mungu alikuwa pamoja na wewe katika hayo majukumu kuhakikisha nyumba familia inamfurahia Mungu, inaendelea kumpenda Mungu. Kwa hiyo majukumu ya kulea familia kae kwenye hali ya kuonekana inampenda Mungu. Na ni jukumu kubwa sana hilo, sio dogo. Mwachane Jumapili, alafu Jumapili mkutane tena, watu wako sawa, bado wanampenda Mungu. Jambo lingine kubwa sana hilo, sana. Yaani sana. Kwa hiyo nikupongeze sana baba, mama, kupongeze kijana, binti, kupongeze kwa majukumu ya wiki nzima, na kwamba bado uko salama, bado umekuwa na mbegu ya kuja kumwabudu Mungu. Na mambo yote yanazuka zuka huko, lakini bado una mbegu ya kuja. Mbegu haijatumika. Hongera sana. Kuna usemi amina. Kwani unaelewa au unaelewa? Wangapi wanaelewa ninachoongea? Maana usemi amina kama unanielewa. Nafikiri mchezo. Wewe unafikiri nguvu zako kuja hapa. Si unaona tu roho tayari haitaki kwenda kwenye ibada. Achana nayo. Hivyo tu. Asante sana. Ni matumaini yangu tena tumekuja kwenye ibada. Tunapokuja kwenye ibada tunakuja tunataka kusikia Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu wetu aliyetuvuta, aliyetuleta kwenye ufalme wake, anataka nini? Namna gani tunaweza kutembea naye tukawa pamoja, tukicheka na kufurahi. Na Mungu ndio anacheka na yeye, na Mungu anafurahi, lakini huwa anachukia. Kwa hiyo Mungu ametuvuta, ametuleta tufanye jambo, tembee, tumwabudu Mungu, tumtumikie Mungu. Sasa kuna mambo maelekezo namna ambavyo tunaweza kutembea naye kwa usahihi na bila kuudhiana njiani na Mungu wetu, alafu tukazipokea baraka za Mungu. Wiki mbili nilikuwa ninaendelea kufundisha pia habari ya utumishi, kutumikia Mungu ndiyo sababu, na ndio maana hapa nimegusia swala kusifu na kuomba ni moja ya utumishi. Yaani Mungu anashuka. Wakati mwingine unaweza ukapokea uponyaji bila hata waombaji kuja kukuombea, so umejiachia. Kwa hicho ndio Mungu anakitaka hicho kwetu sisi pia. Asante sana, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo nafunga kwa kusema hivi, wiki ya tatu nafunga kwa kusema hivi, utumishi wetu kwa Mungu katika matoleo. Utumishi wetu kwa Mungu katika matoleo. Sana na muda. Naomba tutatembea, wasomaji wangu, kutembea. Nimeshaandika kitabu cha Kutoka mlango wa 25 mstari wa pili mpaka mstari wa kwanza mpaka wa pili, wa Korinto wa pili 9:7. Kutoka 25:1 mpaka 2, Korinto wa pili 9:7.
Kitabu cha Kutoka 25:1 mpaka 2. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Asante sana. Wakorinto.
Korinto wa pili 9:7 Biblia inasema kila mtu na atende kama ilivyokusudiwa moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa falme, Mungu wetu uliye mwema, tazama tuko mbele yako tena siku ya leo nyumbani mwako kusikia na kujifunza neno lako. Naomba useme na kila mmoja mmoja ambaye Mungu umetupa kibali kuwepo mahali hapa, katika jina la Yesu naomba nishukuru. Amen. Amen. Naomba twende pamoja, nisikuache usitoke. Twende pamoja tumalize kwa wakati. Na mimi hapa nilivyokaa hivi, usifikiri tuko wengi. Yaani najua nikiwa hapa naona yule ananisikia, yule ananielewa, yule ananielewa, wengine wako nyumbani. Naelewa vizuri tu. Kwa hiyo nataka ni arudi yule mtu na ananichelewesha. Arudi awepo hapa wakati naongea, aelewe, atoke ameelewa. Hicho ndicho mhubiri pia kinaweza kumchelewesha. Kwa hiyo naomba tuende pamoja. Ni somo letu linaloendelea. Nafunga kwa maneno haya. Nimesukumwa tu. Nitamani mimi ningeweza kuendelea na jambo lingine, lakini nikasukumwa nimalize namna hii. Namna hii. Biblia inasema kitabu cha Kutoka mlango ule wa 25, Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mmoja, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu, ambaye moyo wake wampa kupenda. Musa anaambiwa waambie wana Israeli watanitwalia sadaka, maana wataniletea. Kila mmoja ambaye moyo wake wampa kupenda. Na mwagiza anasema kwa huyo mtu mtatwaa sadaka, kwa mtu mwenye moyo wa kupenda. Wakorinto anasema naye kwamba, nasemaje?
Korinto wa pili 9:7 anasema, Korinto wa pili 9:7 anasema kila mtu na atende kama ilivyokusudiwa moyoni mwake.
Yeah. Kila mtu na atende kama alivyokusudia kusudiwa moyoni mwake, yani hiari ya moyo wake. Moyo wake unapenda, maana Mungu anampenda mtu anayefanya, anayetoa kwa moyo wa kupenda. Mungu anampenda mtu ambaye anatoa kwa moyo wa kupenda. Kila mtu nafanye kama alivyokusudia. Kula anasema mwenye moyo wa kupenda. Kwa hiyo mambo ya matoleo haya Mungu anataka kwa watu, kwa mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa hiyo tafsiri ni nyepesi tu. Jamani, kunahitaji tafsiri hapa tena nyepesi nyingine, wapenzi wa Bwana. Kwa hiyo ukiona moyo wa kupenda unajifunua wenyewe, unajieleza wenyewe jinsi mtu anavyofanya, manake anajieleza kwamba mimi napenda. Ukanitwalie, waambie Waisraeli, lakini mtanitwalia kwa kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Swala la sadaka ni nyingi, nimeandika kadhaa hapa, lakini zingine nimeziacha kwa muda hautoshi, siwezi kumaliza, labda nifundishe mwezi mzima. Lakini zote hizi moyo wa kupenda, wa kukusudia, ulivyopanga fanya kwa ajili Ya Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ninachofurahi sana kwenye Biblia, kwenye mstari hii hajazungumza kiasi. Wewe umekisikia? Wewe umekisikia kiasi? Ila nimesikia moyo wa kupenda. Nimesikia moyo wa kukusudia, alivyokusudia mtu moyoni mwake, na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kiasi gani? Hayo Biblia inampa maelekezo. Kiasi kinapimwa, kilichopimwa ni moja tu ambacho tutakiona kwenye mambo yaliyoko mbele yetu. Ni kimoja kilichopimwa, lakini kingine kinapimwa na moyo. Jamani, si ndio? Kimoja tu kilichopimwa na Biblia. Ni kipi kilichopimwa na Biblia? Ni jinsi anasema fungu la kumi. Vinginevyo moyo ndio unaopima. Ndio maana mwingine anapima 50, anaweka. Yaani sio 50,000. Mwingine anapima shilingi 200, imechubuka mpaka sura ile ya mguu imeisha. Ndio moyo umepima. Umekusudia. Ndio unaopima. Moyo wake ndio unaopima. Yaani kama kuna mahali patamu ndio hapo tu. Yaani mwingine anapima hivyo. Ndio maana Kaini akapima. Kaweka si kachanganya changanya si nini, moyo wake ukapima hivyo. Mwenzake akapima, moyo wake ukapima kondoo nzuri zilizonona nini, moyo wake ukapima, ukapeleka kondoo zilizonona. Wivu ukatokea. Sadaka ikakubaliwa mbinguni ya mtu mwingine ambaye moyo wake ulipima. Sadaka, kumbe sadaka inakubaliwa kulingana na moyo ulivyopima. Penda Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya hizo sadaka ambazo sasa tunaenda moyo ambao wa kupenda ni sadaka zipi? Leo tunajifunza sadaka, baadhi ya sadaka kadhaa ambazo Mungu anazitaka kwetu pia, lakini zinaongozwa na moyo wa kupenda. Pamoja na kwamba Mungu amepima. Leo hii watu wanapima, moyo umeanza kupima, sio kanuni ya Biblia tena, sheria ya Biblia. Moyo umeanza kupima. Kuna watu hapa, hata mimi mwenyewe mchungaji najua moyo wao umeanza kupima, hata fungu la kumi moyo umeanza kupima. Sio Biblia. Moyo umeanza kupima. Mimi najua mwingine umeanza kupima mara mbili ya ile, maana 20%, moyo umeanza kupima. Wapo unapima, sio Biblia, yaani upendo umezidi ndani yake, umeanza kupima moyo wake kuhusiana na zaka. Swala la kwanza, sadaka ya kwanza ambayo inatolewa pia kwa moyo wa kupenda, inatakiwa itolewe kwa moyo wa kupenda na itwaliwe kwa huyo mtu mwenye moyo wa kupenda, ambayo Mungu pia amesema mwenyewe ni zaka. Sadaka ya kwanza ni zaka. Kitabu cha Malaki 3:10, Walawi 27:30 hadi 32, Kumbukumbu la Torati 14:22 mpaka 23. Malaki 3:10, Walawi 22, 27:30 hadi 32, Kumbukumbu la Torati 14:22 hadi 23.
Malaki 3:10 Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Asante sana. Kwa hiyo Biblia inasema, Malaki nabii anasema, Mungu anazungumza na taifa la Israeli kwa kinywa cha nabii Malaki, anasema leteni zaka kamili ili kiwepo chakula. Zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwemo. Ngoja sije nikachanganya hapa. 10. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Leteni zaka kamili. Kamili ni ile ambayo Mungu amesema 10% ya mapato yangu mimi nitoe. 10%. Sasa kwenye 10% hapa, baada ya upendo wa kimungu ndani ya mioyo ya watu, wameanza wanapima wenyewe, wanaongeza. Kwenye dunia hii kuna watu wamefika mpaka asilimia kadhaa wanatoa zaka. Lakini sisi Biblia inasema leteni zaka kamili, usipunguze. Heri uongeze lakini usipunguze. Kwamba umepata 1000 unatoa 100, umepata 2000 unatoa 200. Zaka kamili. Kamili manake ni 10% iliyokamilika, ila usilete kilema. Kama nilivyosema, noti imetoboka, hela ile imechubuka, imelika kabisa na picha ya mtu hamna. Hiyo kilema. Leta iliyo kamili lakini isiyo kilema, imechubuka, imeisha. Leteni zaka kamili, kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu, sadaka, zaka. Mungu sisi kwa watu hayo mafundisho yanamhusu nani? Jamani, tunaelewana ninapofundisha hapa? Yanamhusu nani? Mtu wa namna gani? Naomba tuelewane. Somo nimelifungua vizuri tu. Mafundisho haya yanamhusu nani? Twende na somo. Mafundisho haya yanamhusu nani? Mwenye moyo wa kupenda, kwa mujibu wa somo. Moyo wa kupenda. Ukifika mahali kwamba mimi ninampenda Yesu, maana ukirejea kwenye Warumi, Mungu anafanya kazi pamoja na wenye kumpenda. Moyo wa kupenda, nikisema nampenda Yesu, mafundisho haya yanamhusu. Somo hili linamhusu. Zaka inamhusu. Moyo wa kupenda. Wangapi wana moyo wa kumpenda Yesu? Hapo ndio ningeuliza. Na wenye moyo wa kumpenda Yesu nataka mikono juu. Kama moyo wa kumpenda mimi nafundisha ulionyosha mikono na ulionyosha moyoni. Nimekuona umenyosha moyoni na nimemwona ambaye moyoni hajanyosha. Hili somo linamhusu huyo mtu. Kwa hiyo zaka kamili ni mapato ya mtu huyu ambayo anafanya kazi na anapata, awe amelima, amepata magunia 10, gunia moja na alipeleka kwa Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa Mungu wake anayempenda. Iwe ni ng'ombe amefuga 10, ng'ombe mmoja anampeleka kwa Mungu anayempenda, na sadaka hiyo anaipeleka kwa moyo wa kupenda na kusudia. Mapendo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu mwenye kumpenda Mungu ndio anayeambiwa zaka hii aitwaye ailete, na sisi watumishi wa Bwana tuipokee kutoka katika mikono mwa huyo mtu mwenye moyo wa kupenda. 10% ya mapato yake, kile kilichoingia. Yaani wewe mapato yako ni kile ambacho kimeingia mkononi mwako, ni halali yako. Umepewa soda, ni mapato yako, ukanywe soda. Umepewa hela ya si ukanunue nini, ni mapato yako, ni halali yako. Maadamu umepewa ni cha kwako. Ila ukisema Nipelekee hela hii kwa mchungaji, sio ya kwako. Nipelekee hela hii kwa mzee wa kanisa, ni ya kwake. Nipelekee hela hii kwa mpendo fulani, nipelekee leo sina nafasi ya kwenda, hiyo sio ya kwako. Pelekee mwenye hela yake. Lakini nimekupa soda hii unywe, ni mapato yako, yako mikononi mwako, ni halali yako, ni haki yako. Unaenda dukani kununua, unaenda unakunywa soda, mapato yale ni halali yako kutoa zaka 10% kwenye nyumba ya Mungu, hemani mwa Mungu, ili kiwemo chakula katika nyumba ya Mungu. Wewe unayempenda Mungu. Kama ni mafundisho haya nafundisha kwa mtu anayempenda Mungu. Ndio maana nimeanza na yale maandiko pale. Anayempenda Mungu. Kama nampenda Mungu, vinginevyo simpendi Mungu. Yaani tafsiri ya kuto kumletea zaka Mungu manake simpendi, na hivyo sitambui msaada wake. Na yeye anasema mkifika huko, maana mtakuwa mkifika huko mkijenga mkifanya nini, kumbukeni ya kwamba mnapata utajiri, mimi ndio ninayewapa utajiri. Mungu ndiye anayetupa utajiri, anatupa afya, anatupa uzima. Sasa mwenye kumpenda Mungu anatambua kazi ya Mungu anaifanya kwenye maisha yake, kukuamsha, kulinda, kutunza, kupigania, kuokoa na mabaya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende Walawi anasemaje?
Walawi 27:30.
Yes.
Walawi 27:30, Biblia inasema tena, zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Kama ni mbegu, yani matunda umepanda, umevuna, watu wanachuma matunda magunia, anasema nilichuma magunia kadhaa. Chuma matunda, mahindi, ngano, punga, nini, anapima magunia kama ni vitu ni mbegu, ni kwa maana vyakula, basi 10% ya magunia yale ni takatifu kwa Bwana, kwa mtu huyu mwenye kumpenda Mungu. Huo ndio mkazo wa Biblia. Mwenye kufanya nini? Kumpenda Mungu, hicho ni cha Mungu, ni kitakatifu kwa Mungu anayempenda. Kumbukumbu la Torati anasemaje?
Kumbukumbu la Torati,
Kumbukumbu la Torati 14 22 23.
Biblia inasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nawe utakula mbegu za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua.
Na utakula
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
yes. Sana sana. Pale kuna vitu viwili vya muhimu sana. Kwanza vitu vinazungumza wale watu wa asilimia kubwa walikuwa ni wakulima. Asilimia kubwa wana wa Israeli. Kwa hiyo nazungumza, ndio maana mbegu, wafugaji wa ng'ombe, kondoo, nini pale, zaka ipelekwe kwenye nyumba ya Mungu. Anasema utakula mbele za nani? Za Bwana. Usifikiri anaposema mbele za Bwana, tuliona kwenye Biblia anasema nitabariki kapu lako. Tunaona tunasoma kwenye Injili za Yesu mikate mitano aliletewa, lakini wale watu walikula mikate mitano? Wale 5,000, wale 4,000 walikula mikate mitano kweli? Walikula mbele za Yesu, sio mikate mitano. Jamani, nieleweka tafsiri hapa ya Biblia? Sio mikate mitano ndio waliokuwa wamekula. Hao walikula mbele za Yesu. Hao anawaambia mpate kuleta, maana kwa kuleta sadaka zile na mafungu ya kumi watakula mbele za Bwana. Maana yake Mungu Kama tumetoka kwenye Malaki kule. Malaki anasema nitawamwagia. Yeye ameleta 10%, lakini Mungu anafungua madirisha mbinguni. Ndio tafsiri yake. Anawamwagia hata pasiwepo pa kutosha. Sasa kama pasiwepo pa kutosha, yeye alilima mpaka apate mazao yapate mpaka nafasi zipatikane. Nani alilima mpaka nafasi zitoshe? Yule mama unga wake konzi moja ilikuwa kweli haitoshi? Inaweza ikatosha chumba kikajaa. Ilikuwa inatosha miaka 3.5. Alikula mbele za Bwana. Kama ni tunaelewana kwenye Biblia. Maana kufafanulia Biblia inajifafanua yenyewe, wataalamu wanasema hivi. Biblia inajifafanua yenyewe, utakula nao utakula mbele za Bwana. Na mifano tunaiona hiyo, nimeweka hiyo ya huyo mwanamke mjane kwenye kitabu cha Wafalme. Nimeona kwenye Injili za Yesu watu mitano, mikate mitano watu wanakula 5,000. Mikate mitano ya wapi? Hata kama ya Wakinga, hata kama ya watu wa Dar es Salaam, hata kama ya Balesa. Watu 5,000 wapi? Mikate mitano hata hapa tujafika 100, 500 hiyo na yenyewe haitutoshi. Lakini wale watu walikula. Kwa hiyo unapotoa zaka kamili, unakula mbele za Bwana. Manake Mungu ameahidi kubariki kapu lako na mahali unapoweka vitu vyako na mashamba yako yazae, sio mbegu ile uliyoipanda. Kinachotoka kile ni cha Bwana, kile unachovuna sicho ulichokuwa umekipanda. Ila Mungu amebariki, unavuna ambacho wewe ukuwa na kiasi hicho. Unapotoa Mungu anabariki, anaongeza. Unakula kidogo, unachota kidogo, unasonga ugali, unakula na watoto wako mnashiba, na unga bado upo huko. Hapo unakula mbele za Bwana. Kienda kwenye kitabu cha Ufunuo anasema mtu akisikia mlango sauti yangu akafungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye cha kwake hicho. Lakini na yeye atakula pamoja nami. Mkianza kula cha Yesu akiishi. Kutoa zaka 10% iliyo kamili. Na Biblia inasema nawafundisha ili mpate faida. Sasa kusema sijui maisha yamefanyaje, si kilikonde karudi, sababu ya kutokuelewa na kuona Mungu mdhulumaji. Mimi moyo wa kutokumpenda Mungu ndio unaofanya mtu asitoe zaka. Sasa magumu yake, kila kitu kinaachiliwa. Nimefundisha wiki nzima hii kwamba Mungu atatuondolea, atatubarikia chakula na maji na kutuondolea na ugonjwa. Kazi hiyo ni ya Mungu yote, tu sababu za kumpenda na kumpa zaka 10% ni nyingi za kutosha na zinajaa na kuzidi sababu za kutoa. Penda Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nieleze faida yake ya kutoa zaka. Hapa nimeandika kama mambo matano. Unayeandika, nimekwambia kama unataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, usije kanisani kama sokoni. Sisi tumeamriwa kibiblia, nikikufokea niko sahihi. Nimeamriwa kwenye Mathayo 28 mstari wa 10 na mstari wa 20, na kuwafundisha wayashike. Unafanyaje kitu ambacho bado hakiishiki? Mambo matano. Jambo la kwanza, faida hiyo ya kutoa zaka ni baraka katika maisha yako. Baraka Mungu anaachilia kwako, kwa mtu anayetoa zaka, huyo mwenye moyo wa kupenda. Jambo la pili, kufunguliwa milango. Milango inafunguliwa. Milango au madirisha. Mungu anafungua yale madirisha, na unakuta baraka za Mungu zinaonekana, Mungu anaachilia kwako. Milango inafunguka iliyokuwa imefungwa, huoni kitu cha kufanya, huoni kinatokea wapi, lakini milango inafunguka. Jambo la tatu, ulinzi juu yako na vitu vyako.
Ulinzi wa Mungu juu ya vitu juu yako na vitu vyako. Jambo la nne, unajifunza kumcha Mungu. Yaani moja ya tumeona kule, moja ya kutaka kujua huyu mtu anamcha Mungu ni unyenyekevu na utekelezaji na kutii mafundisho. Hofu ile ya kutetemeka na kukubali kutekeleza kile Mungu alichosema. Maana huko ndio kumcha Mungu. Kwa hiyo unajifunza. Ndio maana zamani tulikuwa na mikopo kwa watu wa Mungu. Ukienda mikopo, hata nafikiri hii taasisi zetu za kidini zina mikopo wameweka. Kama mchungaji huyo ni mshirika, wanataka waone komendi ya mchungaji anathibitishaje kwamba huyo ni muumini wake ambaye anaomba mkopo. Nini kinachompa kujua kwamba ni muumini wake mwaminifu na mkopo wao atarudisha nini? Ni pamoja toa zaka. Wanajua huyo mtu ni nini, anamcha Mungu, manake ana hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza kumpa mkopo. Jambo la nne hilo. La tano, kumiliki. Kumiliki. Kumiliki ni kumiliki vitu, mali, mashamba, nyumba, nini. Kumiliki. Yote haya yanatokana na jambo kutoa zaka. Ndio maana mimi mchungaji nimekwambia unapotoa zaka yako kamili usilete kama na dampu. Usidampu. Toa zaka, mwambie Mungu zaka hii nataka 1, 2, 3. Na unasemea kwa sababu imenyooka. Huwezi ukasema Mungu nataka 1, 2 wakati umekata panga. Panga unajua. Yaani badala ya kutoa 10,000 unatoa 2,000. Alafu namwambia Mungu kwa zaka hii Mungu, come on. Angekuwa binadamu anasema wewe nakutimua hapa na viboko. Yaani sitaki na sadaka yako, ondoka nayo kwanza. Jambo la pili, sadaka namba 2. Hiyo zaka nimeshamaliza, nimekueleza na faida zake. Wewe elewa hivyo. Sifikiri nitakuhubiri, yaani ukiniambia ukitaka nihubiri sana hapa, maana nimalize. Kipengele kimoja nitahubiri miezi miwili. Damu sadaka ya pili ambayo tunatakiwa kutoa kwa moyo wa hiari, malimbuko ya kwanza. Yaani matoleo, malimbuko manake ni kitu cha kwanza kwenye mapato yako, kwenye biashara yako, kwenye shamba lako, kwenye miradi yako, malimbuko. Na yale malimbuko, maandiko ni kitabu cha Nehemia 10:37, Walawi 23:17, Hesabu 15:20. Nehemia 10:37, Walawi 23:17, Walawi hiyo, Hesabu 15:21. Asante.
Nehemia 10:37. Biblia inasema, tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya mti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani hapo nyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitwaa zaka mijini mwote mwa kulima kwetu.
Asante sana. Kwa hiyo tangia anasema tena tuyalete malimbuko ya unga. Ule unga wa kwanza, maana walikuwa wanaleta unga, vile vitu mahindi, ngano, nini wanasaga, ule unga wa kwanza wanapeleka unga wa kwanza wa kuinuliwa. Kwa nini wa kuinuliwa? Maanake kuonyesha kwamba nililima, Mungu Amenistawisha nilivyolima. Kabla hujavuna, manako unamwambia Mungu, vitu nilivyokuwa nimelima nimepanda, Mungu umenisaidia, vimesitawi, vimeota, vimezaa, sasa nakaribia kuvuna, asante Mungu. Kuinuliwa, maana unamuinua Mungu kwa kile unachokiona, kazi yako uliyoifanya imeleta matokeo. Unatazamia kuvuna, unatazamia kula, unatazamia kuwa na vitu vya kutumia kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Pesa, biashara imeanza inazaa, umeona, naona wateja wamekuja, asante Mungu, ya kuinuliwa. Malimbuko, kitu cha kwanza kabla wewe hujala, unamuinua Mungu kwa mradi wako, unamuinua Mungu kwa nini? Wakati nasoma haya maandiko nikakumbuka mtu mmoja, lakini sitaki niseme. Kitu cha kwanza nakileta mbele za Mungu. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu Mungu amempa. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Malimbuko ni nini? Kitu cha kwanza kwenye mapato yako, mavuno ya kwanza. Yaani kabla hujaanza kula, hujaanza kuvuna mahindi, ngano, nini au miwa, unakata ile miwa, unakata mahindi, unachukua sijui pesa, unachukua nini, kile kitu cha kwanza, kama ni mshahara, mshahara wa kwanza unaleta, unakata sehemu, unaleta kuwa malimbuko kwamba asante Mungu, nilikuwa natafuta kazi, nimepata kazi sasa na mshahara umeanza kutoka. Asante Mungu, nakupa taarifa kwa lugha nyingine na kuinua Mungu, umefanya mpaka hapa na mshahara nimeanza kupata, umefanya Bwana. Kwa hiyo na mimi huwezi ukaenda mikono mitupu kumwambia Mungu, Mungu umefanya. Lazima uende na kitu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uende na kitu cha kumwambia Mungu asante. Walawi pale, andiko lingine utasoma mwenyewe, muda wangu umeisha na nina mambo mazuri sana huku mbele. Naomba nipe moyo wako mtu mwenye kumpenda Mungu. Walawi 27:17.
Walawi 27:17, Biblia inasema kwamba Walawi 27:17 kwamba anaweka shamba lake liwe wakfu tangu mwaka wa Yubile litasimama.
23 23:17 Walawi.
Biblia inasema 23:17, mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu ya 12 za efa, itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana.
Asante sana. Kwa anatengeneza vitu, ile mikate ya kuokwa, unga ule wa kwanza, tengeneza mkate uwe kwa ajili ya malimbuko kwa Bwana, kwamba Mungu asante. Yaani hiyo ni kumpa, kama nimesema, kama kutoa, kumwambia Mungu kazi ile tuliyolima, kazi ile niliyokuwa nafanya moja mbili, matunda ndio haya nimeanza na kula sasa. Kabla sijala nakuja kusema Mungu asante, kazi ile imeanza imeleta matunda. Sio shukrani, zao la kwanza. Shukrani unaibuka popote pale, lakini hii ni zao la kwanza kabla wewe hujala. Kwetu kule tulikuwa, huko tulikotoka, wengine Mungu alikotuvuta, yaani mahindi kabla mjaanza kula, mnakata mahindi yaliyokomaa yale mnachoma. Na shetani naye alikopi kule akafanya mambo yake mjinga. Kwa hiyo tukawa tunatumikia utumishi huo, tunapeleka fungu limbuko kwenye mizimu. Kumbe amekopi, kuokoka yule, ala, ni muuni. Kumbe ameiba sifa za Mungu na ameanza kufanyia yeye. Malimbuko, kutoa malimbuko kumtukuza Mungu kwa ajili ya kazi ambayo Mungu anaifanya au ameifanya kwenye maisha yako. Jambo la tatu, hizo ni sadaka zinatakiwa kutolewa kwa moyo wa kupenda na kukusudia. Jambo la tatu ni Wa nyumba ya Bwana. Hapa wa nyumba ya Bwana, Nyakati wa Kwanza 29:7 mpaka 9, Kutoka 36:3 mpaka 7, Kutoka 35:29. Nyakati wa Kwanza 29:7 mpaka 9, Kutoka 36:3 mpaka 7, Kutoka 35:29.
Sawa. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 7, Biblia inasema, Nyakati wa Kwanza 29, na wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darkoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000.
Umesoma Nyakati wa Kwanza 29:7.
Nyakati wa Kwanza ndio.
Umesoma hapo? Rudia tena tuone.
Nao wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000 na darkoni 10,000 na fedha talanta 10,000 na shaba talanta 18,000 na chuma talanta 100,000. Mpaka 9:8. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa vitiwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu.
Asante sana. Penda Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ujenzi, wanatoa sadaka kwa ajili ya ujenzi, lakini tunaona kile tulichoanza nacho ndicho kinaongoza watu kwa moyo wa kupenda. Walipotoa dhahabu, wakatoa pesa zao nini, kila kilichohitajika wakatoa kwa moyo mkamilifu. Wakafurahi kwa sababu wametoa kwa moyo kwa ukamilifu, lakini kwa moyo wametoa. Nini? Matengenezo ya nyumba. Sadaka zote Mungu anatoa kwa watu wanao wenye moyo wa kumpenda Mungu. Hizi sadaka za ujenzi, tumeona sadaka za malimbuko, tumeona sadaka za mafungu ya kumi, kwa mtu mwenye moyo wa kupenda. Kazi ya Mungu inajengwa na watu na mtu mwenye moyo wa kupenda. Hawa watu wakatoa fedha, dhahabu na vitu vya thamani ambavyo waliona vinahitajika kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu, lakini wakatoa kwa moyo mkamilifu. Wakafurahi na wenyewe kwa sababu wametoa hivyo kwa moyo mkamilifu. Na Mfalme Daudi aliyekuwa anasimamia hili swala la utoaji, naye akamfurahia Mungu, akafurahi kwa sababu watu wametoa kwa hiari yao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi kipimo, ila walitoa kwa moyo wa hiari kulingana kipimo kilikuwa kinapimwa. Ukiona kinazungumzwa hapa ni mtu alikuwa anapima kipimo kile, namtolea nini Mungu kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Natoa fedha shilingi ngapi? Natoa mifuko mingapi? Mimi mwenyewe ameguswa, ndivyo anavyopima namna atoe. Nyumba ya Mungu, kujenga nyumba ya Mungu. Nilizungumza kwenye utumishi kwamba moja ya kuabudu ibada inajumlisha pamoja na huduma zile zinazohitajika. Sasa wanaabudu, wataabudia kwenye jua, wanaamua kujenga. Watu hao wakaona wajenge nyumba ya Mungu. Watu hawa pia wakatoa kwa moyo wa hiari bila kujali mazingira yao koje. Biblia haisemi mazingira yao, sema walitoa kwa moyo wa hiari wa kupenda. Wapenda, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja.
Niruke hayo maandiko usome nyumbani kama napitia, lakini unielewe. Na soma aina za sadaka na watu wanatoaje kwa moyo wa namna gani. Muda wangu hauniruhusu kikana nieleze kwa upana hapa, wengine watachoka na hivi wameshachoka tayari wengine. Sema saa moja mchungaji. Penda Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni sadaka kwa ajili ya ujenzi. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka kule utaona pale 36. Soma hiyo tuone yake.
Kutoka 36,
3 mpaka 7.
Kutoka 36:3 mpaka 7, Biblia inasema, nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu, ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. 4. Na hao watu wote wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akifanya.
Mpaka 7.
Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika malango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena.
Sana sana. Yaani wameleta mpaka vimetosha. Kila asubuhi walileta mpaka vimetosha, tangazo likatoka la kuzuia. Hao wanajenga nyumba ya Mungu wenye moyo wa kupenda. Yaani hao wanafanya, wanajenga nyumba ya Mungu. Mwingine mfuko, mwingine nini, mwingine nini, mwingine nini. Yaani wanaleta kila asubuhi. Asubuhi ndio watu wanaamka kwenye ujenzi na mafundi wanakuwepo wenye hekima na akili. Biblia inasema hivyo. Waliokuwa mafundi ni watu wenye hekima na akili, kwa sababu wanaonekana hawakusoma, lakini Mungu aliamua kuweka automatically akili ya ufundi na hekima ya kuelewa hiki kitu kijengwe namna gani. Lakini watu walileta sadaka zao kila asubuhi mpaka wakasema, mafundi wakamwambia Musa, watu wakia wanaleta huku, yani vimetosha. Yani vimetosha. Watu wasifanye kazi tena ya matoleo kwa maana ya kuleta. Kujenga nyumba ya Mungu kwa watu wenye moyo wa kupenda bila kujali ana kiasi gani, ila moyo wa nini? Jamani, moyo wa nini watu wa Yesu? Moyo wa kupenda. Vitu vya kufurahia hivi, moyo wa kupenda. Hatujazungumza kiasi. Mwingine 5,000 hii mzee wa kanisa ya ujenzi, mwingine 10,000 hii mtumishi wa Bwana, mwingine sijui mfuko mmoja huu nimeleta, mwingine sijui 2,000 yangu hii. 2,000 ina maana kokoto hapa zinanunuliwa 2,000, 2,500 mfuko. Ndoo kubwa. Wewe unaweza kufikiri ni ule moyo wa kupenda. Ndicho kinachosomwa hapa. Kikusanya 2,000, 2,000, 2,000, 2,000, 2,000. Kama kwa watu 10 kuna viroba 10 vya kokoto au mfuko mmoja umekamilika. Ni 2,000, lakini kwa moyo wa kupenda. Ujenzi mpaka watu wakaomba hapo. Msiendelee kuleta jamani. Msifanye tena utumishi wa kuleta vitu. Watu moyo wa kupenda. Sio sina hela, moyo wa kupenda. Wapenda, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri niongee hapo, afu kwa mwisho huko. Ngoja nisome tu nimalize, niongeze tu, nihurumie tu leo tu. Lakini nisome haya uondoke nayo yakakusaidia. Sitahubiri sana, kufafanua sana. Sadaka ya nadhiri. Kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 1:11, Mwanzo 28:20, Hesabu 21:2, Samueli wa kwanza 1:11, Mwanzo 28:20, Hesabu 21:2. Naomba tugawane hayo maandiko, msimwachie mtu mmoja. Tunasoma kwa pamoja alafu nawaeleza nini kinaendelea hapa.
Samueli wa kwanza 1:12, Biblia inasema, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana.
2:11, 1:11, Samueli wa kwanza 1 mlango 11.
Biblia inasema akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe.
Asante sana. Kitabu cha Mwanzo 28:20.
Biblia inasema Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae,
Nini kita?
nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Asante sana. Mwanzo, Hesabu 21:2. Si niwaambie tugawane. Unasikia lakini kinachosomwa. Watu wa Mungu unasikia? Maana kwa soma.
Hesabu 21 mstari wa pili. Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kwa kuwa wewe utawatia watu hawa mkononi mwangu, kweli ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa.
Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona huyu Hana ambaye kwa muda mrefu alikuwa ni hana mtoto. Anasema nini? Kiswahili wanasemaje? Alikuwa hana tasa. Ameomba muda mrefu. Na sasa hapo tungeweka kichwa tungesema nguvu ya sadaka ya nadhiri. Ila kwa sababu tuna kichwa mbele juu kule, basi hatuweki kichwa hapo. Lakini tungeita nguvu ya sadaka ya nadhiri. Mama huyo anaweka nadhiri baada ya kwenda kwa Eli, kwa mtumishi wa Mungu, anaweka nadhiri, anasema ikiwa mtumishi wako Mungu ataiangalia teso la mtumishi wake, kufadhaika kwangu, kukosa mtoto kwangu, akanipa mtoto. Kwa kweli huyo mtoto nitamleta kwenye nyumba ya Mungu awe mtumishi wa Mungu, wala wembe sitanyoa. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Yaani mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu alikuwa hanyolewi, hatiwi wembe. Hata Samueli nafikiri wembe haukupita kwake. Mungu kwa nadhiri hiyo, aliporudi nyumbani mambo yakawa sawa. Sadaka ya nadhiri. Hasa hii sadaka ya nadhiri inaweza ikasemwa kwa kitu chochote. Ndio maana tunaona Yakobo pale anasema Mungu alipokuwa na safiri anaenda kwa Labani mjomba wake amemkimbia Esau. Biblia inaeleza kwamba akafika sehemu akalala mahali pale. Lakini akakuta kuna ngazi fulani zimepanda mpaka juu. Malaika wanapanda wanashuka. Yamkini nafikiri hapa akaogopa. Biblia inasema akawa na hofu kwamba yamkini hapa ni nyumba ya Mungu, maana kitu ninachokiona sijawahi kukiona tena. Hapa ni nyumba ya Mungu. Akaweka jiwe ili iwe kumbukumbu kwamba hapa siku ile nili Mungu, hapa sasa ni nyumba yako. Kama Mungu ukinifanikisha huko ninakoenda, ukawa pamoja nami, nikarudi nikiwa salama, nikakaa kwa amani kule, na alafu nirudi hapa nikiwa salama, katika jiwe hili itakuwa ndio nyumba ya Mungu, nami nitakuja kutoa zaka hapa. Ndio maana kwa Labani alikaa akawa na mafanikio makubwa. Kumbe sio kwa sababu ya mafanikio tu, sio kwa sababu ya utendaji mzuri tu, nadhiri aliyokuwa ameiweka ilimbeba Yakobo kule kwa Labani. Maisha yake yote na utumishi wake ulikuwa wa kutukuka na wenye mafanikio, mpaka Labani mwenyewe anaposema nataka Kuondoka narudi nyumbani, Yakobo anasema nataka kurudi nyumbani. Labani alimkatalia, sema nitakuongeza mshahara, maana mafanikio yalikuwa makubwa. Akasema tangu umekuja wewe nimeona maongezeko katika mali zangu na maeneo mbalimbali naona maongezeko. Nini kilichokuwa kinambeba Yakobo kule, kilichokuwa kinamfanya afanikiwe? Nadhiri. Na wana wa Israeli na wenyewe wakiwa wanapigana na maadui zao, wakasema ikiwa Bwana utawatia mkononi wale watu, mkononi mwetu, utawaangamiza kabisa. Mungu akaenda kufanya hivi. Na sadaka ya nadhiri. Sasa sadaka ya nadhiri ina mambo mawili hapa. Samueli kuzaliwa. Ndio maana ningeita nguvu ya sadaka. Samueli kuzaliwa. Lakini jambo la pili, Yakobo akalindwa na Mungu. Akalindwa na Mungu na kukumbushwa. Yaani Mungu alimkumbusha pia. Ulipofika wakati alipoona kwamba sasa amefanikiwa, akamkumbusha. Mwanzo 31:13. Ukisoma pale utaona Mungu anamkumbusha Yakobo akiwa kwa Labani kwamba majira sasa ulisema hivi kwamba nitakulinda, kutunza, ukiwa na amani huku kirudi. Sasa muda umefika wa kurudi kwenye nchi ya baba yako. 31:13 Mwanzo. Anamkumbusha Mungu, anamlinda, lakini anamkumbusha arudi nyumbani. Nadhiri, sadaka ya nadhiri. Kwa hiyo unaweza ukakwama, unaomba, unaomba, tumia zana mbalimbali za maombi yako ili Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Wakati mwingine unaomba huko mambo yanaenda hivi. Ukiona yanaenda hivi, jaribu tumia njia nyingine. Na ni njia ya kipekee sana ya wewe kujikomiti kwa Mungu kwamba kifanya Mungu hili linakuwa hivi. Nitaruka shukrani kwa sababu natoa kila siku. Nitasema siku nyingine. Niende kwenye ya mwisho, maana nilikuwa na mambo kama mangapi? Kama sita. Niende kwenye la sita. Shukrani unatoa kila siku, niliache kidogo. Nitasema siku nyingine. Sadaka ya ukarimu. Sadaka ya ukarimu ina mambo kama manne mbele. Sadaka ya ukarimu. Wakorinto wa pili 9:6-7. Wakorinto wa pili 9:6-7. Mithali 11:24. Mithali 19:17. Wakorinto wa pili 9:6-7. Mithali 11:24. Mithali 19:17. Nazungumza sadaka ya ukarimu.
Wakorinto wa pili 9:6-7. Lakini nasema neno hili, pandaye haba atavuna haba, pandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Moyo wa ukunjufu, ukarimu pale. Kifanyaye, anayefanya kitu kwa moyo wa ukarimu atavuna. Anayepanda haba atavuna haba, lakini anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Manake Mungu atampa kwa ukarimu vile vile anavyovuna. Sasa ukarimu hapa ni vitu ambavyo vinakugusa kuhusika na watu mbalimbali. Inawezekana kawa mpendwa, inawezekana kawa mchungaji, inawezekana kawa nani. Toa kwa ukarimu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukarimu, moyo wa ukarimu wa kuwa tayari kwa ajili ya kufanya kwa ajili ya mtu mwingine. Hata na sadaka zingine mnazotoa kwa moyo, mnaleta kwa Mungu, kwa mchungaji, ni sadaka za ukarimu. Hata ile ya mkononi, mchungaji kunywa soda, mchungaji si soda, ni sadaka ya ukarimu. Afanye kwa moyo wa ukarimu, wa kupenda, wa kusudi. Kwa kusudi namna asianze kusema wewe kila siku hivi na hivi. Huyo sio moyo wa ukarimu, sio moyo wa kusudia. Wewe yule pale Kama sio mimi yule mshirika pale, yaani angeisha. Alikuwa hana nguo, alikuwa hana nini, si alikuwa nini. Oh, sio ukarimu. Kukusudia ndani ya moyo wako fanye lile jambo, maana umeanza tena kumsema kitu ambacho unafanya kwa ukarimu, uweze ukaona umefanya kwa ubora. Yaani kila siku utaona umefanya kwa mapungufu. Tumesoma yale maandiko niliyokupa pale. Yaani uweze ukafika mahali ukasema nimefanya kitu kizuri. Kila siku utaona nimefanya, ningefanya. Maana ndani moyo unadai hivyo. Karimu. Karimu anaomba, jamani nisamehe, inawezekana kwa kweli chai yenyewe sukari hamna, si chai yenyewe nyeupe. Mtu watu amepambana, amepika chai, amekupa na vitafuno pale, lakini anaona kama hajafanya vizuri vile anavyotaka ndani ya moyo wake. Karimu ndivyo ulivyo. Hausemi hiki kitu nimefanya kwa ubora kwa kweli hiki. Anaona kama amefanya kwa mapungufu. Anaomba na samahani. Yaani mtu aliyekula anasema, sasa samahani kwa lipi? Mbona umefanya vizuri? Anasema, yani Mungu anisamehe tu. Kuna sehemu moyo wake unatamani angefanya hivi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa ukarimu, bila kusema, bila kunena maneno mengine na neno lolote lililo tofauti na mapenzi ya Mungu. Moyo wa ukarimu, nimesema, hausemi tena kwamba huyo mtu kwa kweli nilimpa nini, yaani zile nguo zangu. Wakati mwingine ulitoka nazo sehemu fulani ukampa yule mtu. Hapana, moyo wa ukarimu unaona mapungufu aliyoyafanya. Amani, naeleweka? Moyo wa ukarimu. Kitabu cha Mithali, soma mlango mmoja nimalizie manne yale ya mwisho. Yaani hapa matunda yake, nina kitu kinaitwa matunda yake. Soma Mithali 11:24.
Biblia inasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji.
Kuna tawanyaye lakini ongezewa, lakini anayezuia anafikiri ndio analinda, lakini anaelekea kwenye nini? Uhitaji. Anayetawanya ndivyo anavyokusanya hivyo hivyo. Moyo wa ukarimu. Jamani, kwani si iko wazi? Ukiona watu, mtu mwingine kuta akipata changamoto tu kidogo tu, ule ukarimu wake, watu wamejaa, kila ukisikia tu ana tatizo, wamejaa. Watu wasio na upendeleo, moyo wa ukarimu. Atawanyaye. Kinachombeba pale atawanyaye. Hapa pana somo kubwa, nimeluka luka tu. Atawanyaye. Ukiona watu vile anavyotawanya ndivyo watu wanavyokuja, ndivyo watu wanavyomkusanyikia, ndivyo watu wanavyokuja kwake. Amani hilo liko wazi. Yesu alisema kwenye Luka 6:30 kama sio na 5 na 6 pale. Anazungumza kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa na kujaa na kujaa na kushindilia. Kipimo kile kile. Kuna atawanyaye lakini anaongezewa, lakini anayezuia huelekea uhitaji. Anafikiri yani analinda ili kesho ale, kumbe kesho hawezi kula. Mungu anasikia ndani, mpe fulani kitu, mpe.
Amen.
Jamani, tuko pamoja?
Amina.
Kanisa la Mungu tuko pamoja?
Amen.
Mfika mgeni kwako, mpe. Mungu kama amekupa, amekupa, mbariki huyo mtu. Sana mimi nitafanya ndio utaelekea uhitaji, sio siku nyingi. Mambo manne matunda yake. Wewe ongeza tu, mwenye akili yake ajiongeza. Mimi muda haunitoshi. Hata hivi nimekimbiza mambo matano kuyamaliza hapa leo kwa mimi. Kwa kweli nimepambana. Matunda manne, yani matunda yake ni moja, kupendwa na Mungu.
Mtu anayetoa kwa ukarimu, kupendwa na Mungu, anayetoa kwa ukarimu anapendwa na Mungu, sio na watu, na Mungu. Lakini jambo la pili, ana kujazwa kila neema, anajazwa na Mungu mwenyewe. Kila neema, aina ya kila kitu Mungu anamjazia. Jambo la tatu, kuongezewa. Yaani lazima aongezewe. Jambo la nne, kulipwa kwa kila tendo jema. Kulipwa kwa kila tendo jema. Yaani Mungu anamlipa hayo matendo yake anayoyafanya mema yote atalipa, Mungu anamlipa. Kifanya hili analipa, kifanya lile analipa, Mungu hili analipa, na lile pale analipa. Kwa hiyo kulipwa kwa kila tendo jema unalolifanya, Mungu lazima alipe. Hayo ndio matunda ya sadaka ya ukarimu. Yaani lazima Mungu afanye. Kwa hiyo nataka mambo yakae sawa, watu wa Mungu. Kwenye mambo ya pesa na uchumi, kiini chake ni somo hili na mambo machache hayo, na mengine sikuyaweka yote kwenye Biblia kama nilivyoruka pia kwenye swala la shukrani, nimeona muda hautoshi. Taka pesa, mafanikio ya pesa na mafanikio ya vitu, kanuni yake ni vitu hivi, sio kwenda kuomba, ila kuwa na moyo wa kupenda. Usianze unataka mafanikio, unashinda kanisani. Wengine inawezekana tulishinda kanisani wengi tukaomba, wengine tukashinda omo ndani tunahangaika tafuta mpaka jua linazama, hamna kitu. Kumbe tumeacha kanuni. Mimi niwaombe wakati unatafakari, kama umenielewa, kama ulikuwa unanifuatilia, wakati unatafakari, naomba simama. Sina muda naonyesha kule, nisamehe. Huu dakika zangu pale zinaniambia hapo nilikuwa natakiwa ukabidhi ibada kwa mujibu wa nilivyokubali mwenyewe. Sasa nimetumia mpaka sasa niko kwenye muda wangu. Sasa wakuomba ule kuomba ndio nakopa wa kwako. Ule wa kuomba ule ndio nakopa wa kwako. Lakini mpaka hapa nilipofika niko ndani ya muda wa makubaliano. Yaani swala ibada mimi nilikubaliana. Saa yangu ya kuhudumia hapa saa 1:30, mahubiri na maombi. Sasa leo muda ule wote ndio nimekula hapa. Sasa ni leo utanikopesha. Maombi, muda wa maombi dakika kama 10 unikopeshe. Kama sio 7 8, labda waimbishaji wangu dakika 5 tu, niko ndani ya dakika 10 tu. Tuimbe humo ndani ya dakika 10, tumuombe Mungu. Mungu akusaidie. Uliokuwa unanifuatilia maisha yako, kitendo cha kwanza kusikia na kuacha, unasikiliza unaondoka. Mimi na